Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe nzuri sana ya namna ya kuandaa juisi ya nanasi pamoja na embe ambayo ni tamu sana sana. Kama ni mara ya kwanza kwenye chaneli yangu, tafadhali nakuomba sana gusa neno subscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa naweka hapa YouTube kila wiki. Na kwa mahitaji tutahitaji maembe mawili makubwa nimetumia, na osha vizuri na uchonge maganda na ukate vipande vidogo vidogo kama mnavyoona. Na vile vile nimetumia nanasi nusu ambalo lilikuwa limeiva vizuri na utalichonga vile vile na ukate vipande vidogo vidogo kama inavyoonekana. Na utahitaji pia sukari kiasi, na kama haupendi sukari unaweza kutumia asali au usitumie kabisa. Na vile vile utahitaji tangawizi ambayo utaiosha lakini usitoe maganda, yanasaidia sana kuweka harufu nzuri kwenye juice. Vile vile nimetumia maji mils takriban 300, na vile vile tutaanza kwa kuweka matunda yetu kwenye blender, na utaweka matunda yote ambayo tayari umeyakata vipande vidogo vidogo, na ukishaweka matunda utaweka sukari, lakini kama haupendi sukari unaweza ukatumia asali, au kama pia haupendi asali unaweza ukasaga tu ikawa plain, kama maembe yako yatakuwa ni matamu sana na nanasi pia itakuwa limeiva vizuri. Baada ya hapo utaweka maji na utasaga juisi yako mpaka isagike vizuri. Na mimi hapa nilitumia takriban dakika 2 mpaka 3 hivi kwenye kusaga, lakini vile vile itategemea na nguvu ya blender yako. Na kwenye kusaga unaweza ukasaga mara ya kwanza na ukaangalia na ukasaga tena kwa mara ya pili. Na baada ya hapo kama inavyoonekana juisi yetu tayari imesagika vizuri na ni nzito kama mnavyoiona, yani haiko maji maji. Baada ya hapo chukua chujio na uchuje juisi yako ili kuondoa makapi ambayo hatuyahitaji. Na hapa angalizo kwenye chujio lako, hakikisha kwamba linakuwa halijatoboka, yani ili lisipitishe makapi kwenye juisi ambayo tayari iko smooth vizuri. Na baada ya kuchuja vizuri juisi yako itaonekana kama hivyo, na utaweza kuiweka kwenye fridge ama kama upo sehemu ya baridi basi unaweza tu ukainywa moja kwa moja. Na baada ya hapo utatafuta chombo kisafi na utamimina juisi yako tayari kwa kuihifadhi ama kwa kuitumia mezani. Na kama mnavyoona juisi yetu imetoka ni nzuri, yani ni nzito, afu iko very clear, yani haina ile uchafu chafu kwamba vidude vyeusi vyeusi kwenye juisi havipo, kwa sababu tumechonga matunda vizuri na kuyasafisha vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali kama umependa na kuomba sana share na wenzako ili na wao pia waweze kufaidi. Bye, tukutane tena kwenye video nyingine.